Sasa Mwenyezi Mungu kwa mapenzi, kwa kutujua sisi hatuwezi kukamilisha vitu kama hivyo, anatuletea siku bora na miezi bora. Nisikilizeni, msiende mkababaishwa tena huko. Ridhwani kupata 1800 au 1825, kazi hiyo kwako kubwa kubwa. Mzee Daudi, Mwenyezi Mungu anakupenda, anakuletea baadhi ya eneo, baadhi ya masiku, ujazie jazie. Sio maana yake uache kule, zikitokea zile bahati mbaya, ndio kama hivi Rajabu, Ramadhani, mfungo pili, mfungo tatu, siku ya Ijumaa kama hii, Lailatul Qadri, nisfu Shaabani. Tumeelewana vizuri? Hizi zinaitwa nafahati, Mzee Daudi, toa macho tu, ujazie jazie. Ramadhani inakuja ni siku 30 au 29, lakini kila faradhi moja ndani ya Ramadhani ni sawasawa na faradhi 70 nje ya mwezi wa Ramadhani. Faradhi moja sawasawa na faradhi 70, sunna sawasawa na faradhi nje ya Ramadhani. Niko vizuri? Kwa hiyo umeswali Ramadhani yote hukuacha hata siku moja, maana kifanya 70 mara 30, na Mungu akakujalia umeishi miaka 60. Fanya hivyo unapata ngapi? Unajazia jazia. Ikija Rajabu kama hivi unapata thawabu nyingi, unajazia jazia. Leo anatokea mtu anakwambia usifunge ndani ya Rajabu, kataza nani? Mbona utaratibu wenyewe ni kukatazana kufanya ya kheri, tukatazane kufanya machafu.
Salini Mtume Muhammad.